Amsha Afya.
Mpenzi mtazamaji wa Amsha Afya TV, karibu sana katika kipindi hiki kizuri, na katika kiti hiki utaweza kupata mawaidha na maadili mbalimbali kutoka kwa Mama wa Enzi. Ambatana nasi ili uweze kufahamu mengi sana, na usiache kusubscribe na kushare na marafiki zako ili wasiweze kupitwa na ujumbe na maadili mengi yatakayotoka hapa. Karibu sana.
Amsha Afya.
Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha siku ya leo. Tutaenda kupata kipindi kizuri ambacho kitatukumbusha namna ambavyo sisi wa enzi hizo tulikuwa tunafanya ili kupata watoto bora. Leo tutajifunza habari ya kupata mtoto bora na wala si bora mtoto. Kulikuwa na vitu ambavyo tulikuwa tunafanya, vilikuwa vinafanyika katika maisha yetu ya enzi hizo mpaka tukafanikiwa kupata watoto bora ambao tulikuwa tuhangaiki nao na habari ya tuition. Alikuwa akienda shule hatuna haja ya tuition, wanapasua mpaka vyuo vikuu. Tutaenda kuangalia ni namna gani siri iliyokuwepo inafanyikaje mpaka tukapata watoto wa namna hiyo. Fuatana nami tunapoendelea kujifunza kwa siku ya leo. Kulikuwa tunazingatia vitu kama vitu vitatu. Kitu cha kwanza kilikuwa ni habari ya lishe. Kitu cha pili tulizingatia sana saikolojia. Ilifanyika saikolojia gani mpaka ikajenga mtoto angali tumboni. Kitu cha tatu ilikuwa siri iko kwenye unyonyeshaji. Lakini kwa kipindi hiki tunachoanza tutaangalia sana habari ya lishe. Tulikuwa tunakula vyakula ambavyo vilikuwa na virutubisho, vyakula ambavyo vilizingatia makundi matano yale ya vyakula. Vyakula vile vya utomwili, vyakula vya wanga, vyakula matunda, mboga za majani, maji ya kunywa ya kutosha. Vyakula hivyo vilipokuwa vinaliwa na mjamzito, alikuwa mtoto anaweza kujengeka angali tumboni na akili yake ilijengwa sawasawa, na mpaka kuja kuzaliwa mtoto alionekana ni bora. Na alipokuwa anakuja mtoto anajengeka kutoka tumboni, kumbuka kwamba mama anachokila kutoka kule tumboni ndicho kinachokuja kuonekana kwa mtoto. Mama anapojengwa mwili wake, mwili wa mtoto pia unajengwa, kwa sababu mwili wa mtoto unatokana na ni matokeo ya kile mama anachokula. Kwa siku hizi vyakula vimechakachuliwa. Kwa mfano, mama mjamzito anakula chakula kilichokobolewa. Ina maana kwamba mtoto yule protini hapati, anapata tu makate. Mama huyu hapati matunda, na kama anapata matunda ameshaharibiwa na dawa. Mama huyu mboga za majani, tena wamama wengi mboga za majani wakati wa ujauzito hawapendi kula, anasema zinanuka. Mama mjamzito unakuta anakula chipsi, tena wakati mwingine chipsi kavu au chipsi mayai ambayo ni ya kuku ambao hawako kwenye viwango, kuku wa kisasa. Matokeo yake tunapokuja kupata watoto, tunapata mtoto ambaye tayari alishachakachuliwa kama kile chakula ambacho kimechakachuliwa. Lakini pia tutaenda kuangalia kitu kingine ambacho kinajenga mtoto wetu angali tumboni. Mtoto huyu anapaswa ajengwe kisaikolojia angali tumboni. Mtoto anajengwaje kisaikolojia angali tumboni? Familia nzima inahusika kujenga mtoto angali tumboni. Anahusikaje? Baba anahusika kwa asilimia kubwa kujenga mtoto wetu angali tumboni. Kinachokupasa baba kufanya kila siku kunavyokucha, baba unapaswa uongee na mtoto wako tumboni. Unaongeaje? Unambariki mtoto wako angali tumboni. Kila asubuhi unapaswa upapase, usalimie mtoto wako. Mtoto wangu umeamkaje? Unaendeleaje mtoto wangu? Au utakuwa na akili wewe, utakuwa mtu mkubwa sana. Kuwa Mungu akubariki mwanangu, kuwe vizuri. Baba unamwaga, tutaonana baadaye mwanangu, naondoka. Mtoto anapokuwa anabarikiwa vile, mtoto kumbuka ana hisia akiwa kule tumboni. Utakuta mtoto anajinyanyua, anafurahi. Mtoto ule kutwa nzima atamsumbua mama yake kwa kucheza, kwa sababu amepata mibaraka kutoka kwa nani? Kwa baba. Sasa hivi kuna changamoto za magomvi kila siku. Na nini kinaleta magomvi? Simu. Mama, simu imefanya hivi, kila siku ni vita pale nyumbani. Kumbuka kwamba baba huyu anapokuwa anagombana na mama huyu, mtoto anaathirika kisaikolojia, kwa sababu Kuna dawa fulani katika mwili wa binadamu inaitwa adrenaline. Adrenaline inapaswa imwagike kwenye mwili wa binadamu endapo kama kuna tukio baya, ili aweze kupata ushujaa wa kupambana na hilo tukio. Sasa kinachofanyika kila siku, huyu mama anakuwa anakasirika, anakasirika, anakasirika. Kumbe mwili unajiandaa kwamba kuna tukio baya, kumbe ni mama kukasirika kwa sababu ya kugombana na simu, sijaachiwa na simu, wakati mwingine sijaachiwa hela, wakati mwingine hivi. Unakuta kwamba mtoto huyu anaathirika. Ndipo kitoto kinakuja kuzaliwa kilishakuwa kikali, kinalia, kitaki kusikia, kitaki kwa kitoto kinalia. Hata ukibembeleza, mtoto huyu ameshalishwa sumu toka awali. Na kitu kingine ambacho wamama wa leo wanafanya tofauti na wamama wa zama hizo, zama zetu, mama wengine hawezi kwenda kulala bila kunywa bia. Yaani mtoto yuko tumboni ananyweshwa kileo. Matokeo mtoto anaathirika angali tumboni. Unapokuja kupata mtoto, unapata mtoto ambaye tayari alishachanganyikiwa, alishaathirika kutoka tumboni. Sasa mtoto huyu utakapokuwa anaendelea kukua, mtoto haelewi. Peleka darasani, mtoto haelewi. Mwalimu anafundisha, mtoto anapiga o. Akija huku nyumbani mzazi unapiga. Wewe mzazi umeshiriki sana kumharibu huyu mtoto. Kwa hiyo huna sababu ya kumpiga. Msaidie tu kama utakavyoweza. Utapeleka tuition, mtoto aendi mbele, aendi nyuma, lakini kazana tu kupeleka kwa sababu wewe mwenyewe ndio umemsababishia mtoto huyu asiweze kwenda vizuri kama ilivyo inavyotakiwa.
Amsha afya.
Tumerudi tena, tunaendelea na kipindi chetu. Tunaendelea na mazungumzo yetu ya awali tuliyokuwa tunazungumza. Tunakumbushana, nimesema kwamba baba una wajibu wa kuongea na mtoto wako kila asubuhi. Hii ni kitu ambacho mababa wengi wanasahau. Kwa kipindi hiki, yeyote utakayesikiliza kipindi hiki, basi nalifanyia utafiti uone kwamba itakuwaje. Toka awali mke wako ale vizuri, mwandae ale vizuri anapokuwa mjamzito, vyakula kama tulivyosema vya magrupu yote matano. Tunakuja mtoto huyu unamwandaa kisaikolojia mama anapokuwa mjamzito, lakini cha kuzingatia zaidi uondoe magombano. Wote mnashiriki hapo, sio mmoja. Baba aondoe magombano ndani ya nyumba kwa kuhakikisha simu zetu hazina zile meseji zetu za kutugombanisha, tunazikumbuka zisiwepo. Lakini mama pia usiwe unanuna nuna, yani unajinunisha nunisha. Unapojinunisha nunisha unaharibu mtoto wako kisaikolojia. Kumbuka kwamba unachokifanya, kila unachokifanya ndicho mtoto wako atakuja kukifanya. Kwa hiyo basi tuwasaidie kizazi hiki sasa, tunapokuwa tunajifunza haya, kija kipate badiliko na hichi kizazi cha nyuma kidogo. Kumbuka mtoto anashindwa kuendelea anapofika darasani, mwalimu anafundisha, yeye haelewi. Mwalimu anampiga. Mwalimu akimpa kazi yeye haelewi. Akimwona mwalimu wa hesabu lazima aingie chimbo, lazima apite dirishani akajifiche. Hiyo sio kwa sababu hapendi kusoma, kwa sababu uwezo wa akili au kuandaliwa vizuri na wazazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapo tunamalizia habari ya kusaidia watoto wetu, tuje tupate watoto bora wala sio bora watoto. Tunakuja sasa kwenye sehemu nyingine ambayo ni nyeti. Sehemu ile ambayo nayo usipomsaidia mtoto, unakuja mtoto upate mtoto ambaye anakuwa bichwa akili nene kama ya ng'ombe na mwili mkubwa, lakini kichwani hakuna kitu. Tunakuja sasa kwenye unyonyeshaji. Unyonyeshaji ni kitu cha maana sana katika maisha ya mtoto. Mtoto huyu anapozaliwa tu, ndani ya lisali moja la kwanza ni lazima umweke mtoto wako kwenye ziwa. Mtoto wako anyonye. Mtoto wako aendelee kunyonya maziwa yako si chini ya mara 10 kwa siku kwa muda wa miezi 6. Na kipindi hicho wewe unajiboresha afya kwa kula vizuri. Mboga za majani na matunda ni vyakula visivyokobolewa kwa wingi. Mtoto apate maziwa ya kutosha lakini yenye virutubisho. Mtoto yeye anapoendelea kunyonya kwa muda wa siku wa miezi 6 mara 10 kwa siku, mtoto kwa nini usipate mtoto bora wala sio bora mtoto? Hapo wazazi tutakuwa tunawasaidia watoto kwa asilimia kubwa sana, tena 99 wala sio 95, 99. Hutahangaika na mtoto wako darasani. Sasa unaweza ukaniambia kwamba haya, mtoto huyo anyonyeje? Kuna njia ya kunyonyesha mtoto wetu ili aweze kupata maziwa vizuri. Namna ya kumshika mtoto. Mtoto wako unapomshika, mweke kichwa chake kilale kwenye Kona ya kiwiko cha mkono wako, huku mkono wako umeushika chini ya matako yake, msogeze mtoto wako anyonye kwa upendo huku anakuangalia. Utaona jinsi ambavyo mtoto wako atakupenda, mtoto wako atakuwa na akili nzuri, mtoto wako atafurahia hata kuja duniani, maana vitoto vingine vinajuta hata kuja duniani. Maana mama hapo hana muda na mtoto wake, amesikia watu wanasutana, yeye mbio kwenda kusikiliza, kaacha mtoto. Mama yuko bize na simu, mtoto ananyonya, yeye ana simu, na ile simu haijawahi kwenda bafuni hata siku moja, imebeba bakteria kibao, lakini ana simu, anashika nyonyo ya mtoto. Kila siku kitoto kinaharisha, kitoto kinatapika kwa sababu ya uchafu wa mama wa kwenye simu. Kwa hiyo wamama tunapaswa tujue namna ya kuwasaidia watoto wetu wanapokuwa tunawalea. Tunapoendelea kuangalia habari ya unyonyeshaji, tunaangalia sasa faida. Faida kwa mtoto iko hivi. Mtoto wako atakupenda anapokuwa ananyonya, anakuangalia na tafakari, asante mama kwa kunipa chakula. Lakini pia faida kwa mama, utakuwa mama unajenga upendo kwa mtoto wako, lakini pia mama utakuwa na muda mzuri wa kushughulikia familia yako, kujenga upendo kwa mtoto wako. Lakini pia faida kwa baba, baba utapunguza zile gharama za kununua nunua nini vyakula, maziwa ya mtoto ni ya ghali, alafu mtoto hata umwaumwa kwa sababu anaponyonya kinga yake ya mwili imeimarika, anakuwa na kinga ya kutosha. Kwa hiyo mtoto atakuwa hawezi kuumwaumwa mara kwa mara. Kwa hiyo unakuta kwamba familia nzima itafaidika na unyonyeshaji wa mtoto pamoja na mtoto mwenyewe pamoja na baba pia. Hii itawajenga muwe na upendo na furaha katika nyumba yenu, na mtoto pia atakuwa na amani. Kikubwa zaidi ninachotaka kuongea ni kujiepusha kuwapa watoto maziwa mbadala ya ng'ombe. Maziwa yale yametengenezwa rasmi kwa ajili ya ndama ambaye akizaliwa tu siku hii anatembea. Sasa mtoto wako anatembea ndani ya miezi 9 mpaka mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu. Leo unaenda kumpa chakula cha ndama ambaye anatembea siku hiyo, matokeo yake mtoto anakuwa mnene, unadhania kwamba mtoto amenenepa na afya. Lakini pia akili yake inakuwa nene hilo, anakuwa na akili nene, lakini darasani sifuri. Kwa hiyo tuwasaidie watoto wetu, tusiwape maziwa mbadala ili tuwanyonyeshe vizuri, tupate watoto bora. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana tushare, kwa kama una swali uliza, lakini zaidi tuzingatie. Asanteni sana.
Amsha afya.